Habari njema ndugu wananchi wenzangu ni kwamba mradi ule mkandarasi tayari ameshapatikana. Sasa hivi tunakamilisha taratibu za kusaini mkataba ili haraka iwezekanavyo mkandarasi aje kuanza kazi ya kutekeleza mradi ule ambao utagharimu zaidi ya bilioni 20. Serikali ilipobaini kwamba tunahitaji kupata chanzo cha uhakika cha kuweza kuondoa tatizo kabisa la upatikanaji wa maji, na kwa sababu chanzo hiko cha uhakika tunacho kutoka kwenye chanzo chetu cha Chagongwe, Rais wetu alitoa maelekezo kwamba chanzo kile sasa kianze kujengwa na mradi ule wa maji uunganishwe na mradi wa kuunganisha vyanzo vya maji kutoka Mamiwa ili tuweze kumaliza kabisa tatizo la maji. Hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kitongoji hata kimoja kwa upande wa vitongoji vya mamlaka ya mji mdogo ambavyo havijafikiwa na huduma ya umeme mpaka ifikapo mwaka wa fedha ujao. Zoezi la kupeleka huduma za umeme katika vitongoji vyetu vilivyopo katika vijiji, kazi hiyo tunapaswa tuwe tumeikamilisha.
Mwaka 2023 wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 ni 1303 na waliofaulu ni 1118 sawasawa na asilimia 86. Pia tuna matokeo ya kidato cha sita ambayo kila mwaka yamekuwa yakibadilika, lakini bado tunapata ufaulu wa asilimia 100 kwa miaka mitatu mfululizo.
Zimesomwa takwimu za mafanikio katika sekta ya elimu ndani ya wilaya ya Gairo. Naomba nitamke kwamba nimefurahishwa sana, nimefarajika sana na kasi kubwa mnayofanya katika kuboresha matokeo kwenye viwango vya elimu.